Mwaka mzima ulikuwa unakula udongo.
Ndiyo.
Yaani huo udongo ulikuwa unaofanya kama chakula.
Ndiyo.
Ehe.
Lakini baada ya kuijua madhabahu hii na kutumia mafuta upako na maji ya upako, kiu ya udongo ikaisha.
Ndiyo. Imeisha kabisa.
Imeisha kabisa.
Na sasa hauli tena udongo.
Na sasa sili tena udongo.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wamama.
Shuhuda ya pili.
Ehe.
Nilikuwa natokwa damu mfululizo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu.
Ehe.
Lakini baada ya kuja hapa kula keki ya upako, damu ikakata.
Damu ikakata.
Ndiyo.
Uliyembeba.
Ndiyo.
Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hebu mgeuze watu waone watoto wa madhabahuni wanavyopendeza. Mgeuze mbele watu wamuone vizuri. Nadhani unaweza ukamwona vizuri pale watoto wa madhabahuni wanavyopendeza. Mtoto mzuri mwenye afya ya kupendeza. Ongeza.
Sikia vizuri kwa kweli.
Ulifurahi.
Nilifurahi sana.
Na ndio maana leo umerudi kumshukuru Mungu.
Ndiyo.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ehe.
Shuhuda ya tatu.
Ndiyo.
Mume wangu umeme ulikatika ndani ya miezi miwili.
Ehe.
Lakini baada ya kutumia mafuta ya upako na maji ya upako umeme ukarudi, ndio nikapokea mimba kirahisi tu.
Ongeza makofi, vigelegele na miluzi kwa Yesu. Umemaliza ushuhuda wako?
Nimemaliza, ndio. Namshukuru Mungu.
Amen. Barikiwa sana Angelina.
Amina.
Endelea kusimama na Mungu.
Siogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Esther Kwandaja Malisha. Nakaa Kisarawe.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Kwandaja Malisha.
Karibu Esther.
Ninatoka sehemu ya Kisarawe. Na shuhuda mbili.
Karibu.
Ndio nafika madhabahu inaandika nataka upate mtoto wa kike, maana ina watoto wa kiume.
Ah, ulikuwa na watoto wa kiume, sasa ulikuwa unataka wa kike.
Ehe.
Ehe.
Tunashukuru Mungu nimepata mtoto wa kike, ndio hii.
Mtoto ambao umembeba hapo. Hebu tazama watoto wa madhabahuni jamani wanavyopendeza. Eh? Wamama sijasikia vigelegele vya kutosha. Binti mrembo kweli kweli, mwenye afya ya kupendeza. Ulijisikiaje baada ya kumwomba Mungu akupe mtoto wa kike na akakupa mtoto?
Nafurahi sana na ndio najifungua salama, hatuna shida. Mungu nanyosha mkono wake.
Mungu amenyosha mkono wake ukapata mtoto salama. Ongeza tena shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Maombi ya 12, hebu okoa katika maisha yangu. Ndiye siku moja nasikiliza Komboa Familia. Alafu ikifika usiku saa 7 ya usiku nasikia na kitu nafukuza umbwa. Mimi natoka ndani kaangalia, ndimaona madudu kama paka hivi. Basi nachukua maji. Haya imeisha.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Esther, ulijisikiaje baada ya Mungu kukutendea hayo yote?
Nimefurahi sana sana sana.
Amen. Ongeza tena shangwe na vigelegele kwa Yesu. Esther, barikiwa sana, endelea kusimama na Bwana.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Isidori, nimetokea wilaya ya Kilosa.
Ehe.
Nasema kwanza Mungu asante kwa kuifahamu madhabahu hii.
Ehe.
Mungu amenitendea.
Ehe, hiyo miaka 6 ulikuwa unafanya fanyaje? Ulienda hospitali?
Miaka 6 naenda hospitalini, nimepimwa, nimeonekana kwamba na PID ambayo bakteria wameshambulia mfuko wa uzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimetumia dawa za hospitali. Bibi yangu huwa anafuatiliaga hii operation kukomboa familia, akanambia acha kuteseka,
Ndiyo. Akakwambia acha kuteseka.
acha kuteseka, muamini.
Mwambie jirani yako acha kuteseka. Ehe.
Mara ya mwisho nimeenda kuchukua vile vidonge vya kumeza, nikasema Mungu, mbona wengine 8 usiku, vipindi vyote ambavyo vinafanyika hapa madhabahuni napambana navyo na watoto wangu.
Ndiyo. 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 Ehe.
Nikapokea, nikapata ujauzito kirahisi kabisa, nikamzaa mwamba wangu huyu, mtoto wangu wa kiume kama nilivyoandika kwenye maombi 12.
Ukapata mtoto wa kiume kama ulivyo wako wa watoto. Nisikie vigelegele na miluzi kwa Yesu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu, maana aliyoyatenda sio madogo. Ulijisikiaje baada ya kupata mtoto kirahisi kabisa na tena ukapata yule yule ambaye umemwomba Mungu?
Kiukweli nilifurahi sana, na mume wangu akasema asante mume wangu, asante mke wangu, endelea kuamini madhabahu hii inatenda.
Ndiyo. Amen. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ehe, umemaliza ushuhuda?
Na ushuhuda wangu nyingine, ushuhuda nyingine na mtoto wangu wa kiume ambao sasa hivi ni form 2.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Alikuwa usiku akilala, yani kama kuna kitu kinampiga shoti, hata ukienda kumfinya hivi ashtuki. Tukaendelea kujiungamanisha na ile moyo niliokuwa nao kuamini kwamba niliweza kupokea mtoto hadi mwanangu pia atafunguliwa.
Ndiyo. Ndiyo. Mtoto sasa ni mzima.
Ilikuwa vuka na chako, upako na maji.
Ndiyo.
Alitokea mdudu ambaye ukimwangalia ana namba 9, akigeuka hivi namba 6. Akasema mama, yule mdudu ambaye ananitokeaga usiku ndo huyu hapa.
Ndiyo.
Tukachukua maji na mafuta tukamwagia yule mdudu akafa, lakini muda huo huo wakatokea wadudu wengi wale wadogodogo kama vile funza hivi pembeni.
Ndiyo. Funza.
Kwa muda huo huo, kwa muda huo huo
Kwa muda huo huo. Baada ya huyo mdudu kufa, nini ambacho kilikuwa hakiko sawa kikawa sawa?
baada ya mdudu kufa, mwanangu ile hali haipo kabisa, na shule anasoma vizuri.
Ndiyo. Umemaliza?
Ushuhuda wangu wa tatu, madhabahu hii imeniheshimisha.
Ehe. Ndiyo.
Naitwa mama mwenye nyumba
Unaitwa mama wa mjengo.
na sio moja.
Wow.
Hiyo nyumba unaiona hapo nimemjengea baba yangu kijijini kirahisi kabisa, na tulikuwa hatuna uwezo wa kumiliki hata chumba kimoja.
Ndiyo. Ongeza shangwe na vigele.
Ya pili ambayo mimi mwenyewe ndio natumia,
Jamani, simama juu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ulijisikiaje dada? Maana unasema mlikuwa hamwezi hata kujenga chumba kimoja.
hatuwezi hata kujenga chumba kimoja, na ni mtoto wa kwanza kwenye, ataenda kuzikiwa wapi? Lakini nilipambana kwa uwezo wa Mungu ambaye alionipa kibali cha kuamini.
Ndiyo.
Nimepata nyumba hiyo kwa baba yangu, mpaka leo baba anaheshimika kijijini.
Amen. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Umemaliza?
Namshukuru Mungu.
Amen. Barikiwa sana. Endelea kusimama na Bwana.
Arise.
And shine.
Msiogope.
Amini tu.
Nimekuja.
Kuja kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndiyo, tuambie majina yako kwa haraka kidogo.
Kwa majina yangu naitwa Grace Emmanuel Samuel, natokea Katavi Mpanda.
Karibu Grace.
Nilikuwa nikitamani sana watoto mapacha, nikaiona Arise Shine, nikawa najiungamanisha Komboa, naandika maombi, Mungu anipe mapacha wa kiume.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Akupe wa mapacha wa kiume.
Ndiyo.
Ehe.
Nikawa nimepokea ujauzito, nikaenda kupima, wakaniambia na mapacha.
Ehe.
Nikaa nimejifungua.
Ni watoto mapacha lakini wana afya za kupendeza, watoto wazuri kabisa. Ongeza vigelegele na miluzi kwa Yesu. Wamama vigelegele vya kutosha.
Nikaandika nijifungue kirahisi.
Ndiyo.
Nilivyoshikwa na ndiyo.
Ongeza tena shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Manesi wanashangaa.
Manesi walishangaa.
Kila mtoto anajifungua bila uchungu.
Amen. Ongeza tena shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ehe.
Shuhuda zangu zimejisikia vizuri sana, nilifurahi sana.
Amen.
Mpaka Katavi kule kuna wengine hawa Katavi Mpanda, muamini kuwa madhabahu haya yanatenda.
Kule mna Grace hili.
Muamini madhabahu ya Mwamposa yanatenda.
Amen. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Barikiwa sana Grace, endelea kusimama na Bwana. Grace, haujaja na mtu wa kukusaidia? Tuendelee na shuhuda.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Asia Asumani, natokea Musoma.
Ndiyo Asia.
Mama yetu miaka 12 akiwa anaugua presha, figo zimefeli na moyo umepanuka.
Ndiyo. Ehe.
Ikampelekea mama yetu kushindwa kupumua pumzi kwa pumzi yake peke yake, akaanza kupumulia mashine.
Ndiyo. Ehe.
Nimewapatia sumbua sana muda mrefu tukiwa hatujapata ufumbuzi, tumezunguka mahospitali yote, lakini mama yetu alikuwa hajapata ufumbuzi.
Ndiyo. Ehe.
2021 tukapata neema ya mtumishi kuja Mwanza.
Ndiyo. Ehe.
Nikawa nimembeba mama yangu nimempeleka pale. Nikambeba mama yangu, nilipofika pale mtumishi akatoa neno akasema tatizo lako litakuzalia faida.
Akasema tatizo lako litakuzalia faida.
Amina.
Ehe.
Baada ya kuwa tumempeleka mama yetu, mama yangu pale, mama yangu akapata uponyaji pale pale, akaacha mashine.
Okay, pengine kuna shida kidogo. Ehe.
Basi nimekaa mwaka huo 2021, nikaendelea kutumia maji na mafuta na operation Komboa.
Ehe. Ndiyo. Komboa familia.
Umeisha.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ehe.
2022 na mimi nikawa nimepata mtoto ndani ya miaka 10 na mpatia media ambaye huyu Samueli anamfuata.
Kwa hiyo baada ya hiyo miaka, okay, kaka yao ndo yule.
Huyu hapo. Huyo ndo kaka yao.
Okay. Kwa hiyo baada ya hiyo miaka 17 ndo umempata huyo wa kiume hapo.
Nimepata huyu hapo wa kiume na mwaka huu nimepata huyu hapo wa kike.
Ukapata dabo dabo.
Ndio.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Umepata na watoto.
Kwanza mtume Mungu amuongezee miaka mingi ya kuishi.
Amen.
Amina, asimwache hivyo hivyo mpaka atuaje tusaidie na wajukuu wetu. Lakini bado shetani hajachoka. Nilivyojifungua huyu Samueli imefika, yani tokea nijifungue mtoto wangu hajawahi kupona kikohozi. Nimempeleka mahospitali yote makubwa, ameoteshwa nyama, amekwanguliwa nyama za koo, labda aoteshwa wajaribu kubaini tatizo, hali kupatikana.
Ndio.
Lakini tokea juzi nimekanyaga hapa madhabahuni, Samueli hajakohoa.
Hajakohoa tena.
Hajakohoa tena.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Arise. Usiogope. Ehe.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kabisa.
Yaani kwa kweli madhabahu hii mimi sina cha kusema zaidi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kutuletea Mungu, mtumishi wako kwa ajili ya kutuokoa.
Ndio. Amen. Ongeza tena makofi na shangwe. Barikiwa sana, endelea kusimama na Bwana.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Margaret Elias Masanja, nimetokea Shinyanga.
Karibu.
Nina shuhuda mbili. Nipo hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani na kumtukuza Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea.
Amen.
Ila alipofikisha miezi 6 kuelekea 7 akavamiwa na ugonjwa. Akawa anadondoka kifafa. Nimezunguka naye kwa siku ya kwanza alipodondoka nikampeleka hospitali.
Pale ndo amedondoka tayari.
Pale ilikuwa bado anadondoka, na hiyo hali ya kudondoka ilimpelekea kuishiwa nguvu, pia akawa hata hatazami watu usoni, yani ni mtu wa kuinama.
Anainama tu.
Anainama, na kitokea hata ukambahatisha kuonana naye macho, basi ni chapo anapindisha. Mtu hiyo hali ikimkuta akidondoka, basi yeye anakuwa ni mtu ambaye hana nguvu. Alikuwa na miezi 6 anakaa, ana dalili za kutambaa, lakini alirudi nyuma. Akawa ni mtu wa kulea kama mchanga. Tumeenda naye, tumezunguka kwa waganga, tumechoka. Mahospitalini tunaambiwa hamna ugonjwa. Maana mara ya kwanza tuliambiwa na
Ara.
Kama ulikuwa na shida ya miguu, anza yani kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, kama ni kutembea, anza kutembea.
Ndio.
Mtoto wangu kabla mguu wake wa kulia ulikuwa kama umepooza.
Ndio.
Hata ukimsimamisha hawezi akauweka chini.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza mwanangu siku hiyo akaanza kuweka miguu yote chini na akawa ukimshikilia anapiga hatua.
Ndio.
Ikibidi anakimbia. Unamshikilia tu lakini anaendelea kupiga. Niliposikia kongamano la Dodoma nikamwambia Mungu, na ikosaje hii bahati? Nikaamua mimi mwenyewe kwamba nije Dodoma nami nikutane na mtumishi wa Mungu, mwanangu aendelee kufunguliwa zaidi. Namshukuru Mungu nimehudhuria hilo kongamano, kweli mimi nikafunguliwa na Mungu akatenda tena muujiza juu ya mtoto huyu.
Ndio.
Nimeondoka pale, mwanangu nilikuja akiwa anasaga meno kwa mdogo wangu Dodoma nilipofikia. Mtoto huyu aliendelea tena akasaga hiyo meno, ila nikakaa kama siku mbili. Siku ya tatu ile degedege ilimkuta tena. Nikamwambia Mungu, shetani anakuja kunijaribu kwa mara ya pili. Nami Mungu sikubali hali hii, nikakemea, nikampa kabisa.
Mpaka dakika hii.
Ndio.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Mpaka sasa mwanangu hasagi meno tena, ni mzima. Ila siku hiyo nilivyolala ndoto ikanijia. Ikawa kama sauti inaniambia usirudi nyumbani kabla hujaisema nitaitii Mungu.
Ndio.
Nilifungulia ushuhuda wa pili pia huko huko Dodoma. Mimi nilivyokuwa nakuja kwenye hilo kongamano nilikuwa siko sawa na mume wangu.
Ndio.
Nimekuwa na mgogoro toka 2021. Yaani hatuelewani. Akifika nyumbani ni mtu akufoka na kunifukuza.
Ndio.
Nimefika pale alitenda. Pale pale ndani ya zile dakika yule baba akanitumia SMS. Ananiuliza ninaendeleaje. Mtu yule yule nilipokuwa naondoka aliniambia ukienda kwenu mimi sitakufuata. Yaani ni kama kwamba ukienda ndo tumemalizana.
Ndio.
Akanitumia SMS, akanipigia simu mpaka ananiuliza mnaendeleaje. Mungu ametenda na mpaka hii nauli ya kunifikisha Dar Na alituma kwa lengo la kwamba nirudi nyumbani, lakini nilimwambia Mungu kama sauti ilivyosemwa na malaika zako lazima nifike Kawe, mwanangu akatembee peke yake.
Ndio.
Kweli ikabidi hiyo nauli mimi niitumie kuja Dar es Salaam. Nimekuja nikawa nimemficha, lakini nikamwambia Mungu nitamficha mpaka lini kama nipo huku mimi?
Ndio.
Juzi hiyo tumekula keki, nimekula kwamba nikaliweka kwenye maombi, nikarudi huko kwenye hema letu, akanipigia simu, ikabidi nimweleze. Nikamwambia mimi nipo Kawe kwa Mtume Mwamposa, nimemleta mtoto ili aje tushikwe mkono aimarike zaidi.
Amen.
Cha kushangaza, Mungu ni wa ajabu. Yule mwanaume sikutegemea kama atarespondi hivyo. Alisema
Amen. Ongeza vigelegele na miluzi kwa Yesu. Arise. Usiogope.
Lakini kabla ya hapo baba huyo hata matumizi jamani ilikuwa ni shida. Anaweza akatoa hela ya matumizi, akikuta umenunua kitu cha maendeleo, hiyo pesa
kwa Yesu.
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii, mtume aendelee kumtendea na kumjalia maisha marefu. Amina.
Amen. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ubarikiwe sana Margaret.
Arise
and shine.
Kwa majina naitwa Mariam Bomani.
Ndiyo Mariam.
Nimetokea Morogoro, ila nipo Morogoro kwa sasa, lakini nyumbani Shinyanga.
Karibu.
Mtoto wangu huyu mnayemuona mbele yenu alisumbuliwa na tumbo takribani miaka 4. Kabla sijaijua hii madhabahu nilihangaika huku na huku hospitali kwa waganga, lakini sikupata mafanikio.
Ulihangaika kwa muda gani Mariam?
Nilihangaika ndani ya miaka hiyo 4. Ilivyofika 2023 mwanangu huyu aligundulika na hernia, akafanyiwa upasuaji.
Ndio.
Na baada ya kufanyiwa operation alikaa ndani ya wiki moja tu bila kulalamika maumivu ya tumbo, na baada ya pale akawa anaendelea kulalamika.
Ndio.
Tulihangaika huku na huku, hatukujua nini cha kufanya, na ushauri ulikuwa mwingi sana, maana baada ya kufanyiwa upasuaji na hilo tatizo likaendelea. Watu wakawa wanasema mpeleke kwa waganga kwa sababu hili sio tatizo la kawaida. Kama kafanyiwa upasuaji na tatizo bado linaendelea, maana yake si tatizo la kawaida. Tuliendelea kuzunguka huku na huku.
Ndio.
Mara ya mwisho tulimpeleka kwa mganga, lakini hakupata mafanikio. Tukampeleka hospitali mbalimbali. Siku moja akiwa ameenda hospitali, mtoto huyo akiwa ndani ya mwezi mmoja hali wala hanywi, amebadilika kabisa, sura amekuwa mweusi na sura ya uzima imepotea.
Walivyorudi, maana walienda na baba yake, baba akarudisha majibu akasema mtoto kapima vipimo vyote lakini ugonjwa hamna. Na alichekiwa pia upasuaji wake, wakasema upasuaji hauna shida kabisa. Wakati huo tukaanza kujiuliza sasa tunafanya nini? Lakini baada ya kuwa tumezungumza, mimi nikamwambia basi tuangalie upande mwingine, tuendelee kutafuta waganga. Na wakati huo nikasema, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 3, nikamwambia kutakapokucha vizuri niende nyumbani, maana mimi baba yangu alishakufa. Nikasema labda niende kwenye makaburi nikamlilie baba yangu, nijue nini cha kufanya, pengine baba kanilaani. Lakini hapo hapo usiku saa 2 tu tulivyoingia kulala, mtoto katoa usia. Alianza kutamka maneno kama matatu na la mwisho akahusia. Alianza kusema, mama, wachawi ni watu wabaya sana, maana huwa wanakuja usiku wanamwagia dawa dawa zao ili sisi tuonekane wabaya na wao waonekane wazuri. Kitu cha pili kasema, mama, mimi huwa silali. Na wakati huo mimi ni shuhuda mzuri sana, kila nikilala nikija kushtuka mwanangu yuko macho, yaani ni yakaangalia juu tu. Kila ukimtikisa unaweza kachukua hata nusu saa ndo aiti. Akasema, mama, kuna mwanamke mchawi huwa anakuja kunichukua usiku, ananipeleka kung'olea, ananisimamia. Na jambo la nne ndo akahusia akaniambia, mdogo wangu atakapokuwa, nina mtoto wangu wa kiume nimemwacha kule kalala. Akasema mdogo wangu atakapokuwa akifika umri kama wangu, mwambie asiwe anakojoa njiani.
Kwa ufupi tuambie ni nini ambacho Mungu amefanya juu ya mtoto wako?
Ilivyofika 2024 ndipo nikaijua hii madhabahu.
Ndio.
Nikaanza kufuatilia Komboa Familia, operation Ushuhuda, nikawa nimechanganyikiwa na nikayaona matokeo saa 8 usiku. Baada ya hapo asubuhi ikabidi niende hospitali, nikaambiwa hana ugonjwa wowote. Nikawa nimepita kwenye nyumba ambayo wanajiungamanisha.
Ndio.
Mama nimekuja naye yupo pale. Nikawa nimemweleza lile tatizo, akaniambia tumia maji na mafuta. Akanieleza na yeye alikuwa na changamoto mbalimbali, kupitia maji na mafuta amepona. Basi nikawa nilivyopika nikampa chakula, alivyokula tu akalalamika tena tumbo. Nikakumbuka yale mafuta, nikakimbia ndani kuyachukua. Nafika nikampaka kwenye tumbo, nikamnywesha, mengine nikaweka kwenye mboga. Pale pale mtoto alipokea uponyaji. Sikuamini siku hiyo mtoto wangu siku ile ile alikula na akapokea uponyaji muda ule ule.
Mpaka sasa ni mzima.
Mpaka sasa hivi ni mzima.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Umemaliza?
Ushuhuda wangu wa pili, wakati nahangaika na huyu mtoto 2023 hiyo hiyo nikajifungua mtoto wangu ambaye ni wa kiume. Lakini yule mtoto pia alikuwa na changamoto za aina mbalimbali. Korodani yake ilikuwa inavimba. Lakini ukimwangalia pia yeye na baba yake ni watu ambao hawatofautiani, na wakati muda huo alikuwa na mwaka mmoja tu. Basi siku moja wakati nakomboa familia nikasikia shuhuda, dada mmoja alikuwa, niliposikia hiyo shuhuda nikawa nampaka mtoto wangu mafuta ya upako, anakunywa na maji, akapokea uponyaji. Lakini hapo hapo wakati huo naendelea kumshughulikia huyu mtoto. Mtoto wangu alitamkiwa na mganga kwamba atakuwa mchawi, na yule mtoto amekuwa mtundu sana kupita kiasi. Nilikuwa naomba mtumishi Mwamposa atakapofika atamke angalau neno.
Sasa hiyo sio ushuhuda, lakini mtume atamwombea, usio na wasiwasi.
Amina.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ubarikiwe sana, endelea kusimama na Bwana.
I live.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Salum Ramazani Semwaza, nakaa Chalinze. Nimekuja kumsifu Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea.
Amina.
Mimi nilikuwa navuta bange kwa muda wa miaka 41.
Miaka 41 unavuta bangi.
Miaka 41 navuta bange na gozo. Baada ya tukaanza kutumia mafuta na maji na kujiunganisha katika familia katika operesheni Komboa.
Komboa familia.
Komboa familia. Baada ya hapo nikaendelea. Nilipo sasa kwenye mkesha huo hamu ikaanza kukata toka siku hiyo ya mkesha ya jengo hili jipya, hamu imekata kabisa.
Kwa hivyo sasa hivi hauvuti.
tena sina hamu nayo tena bange na gozo.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wa baba wapi miluzi kwa Yesu? Barikiwa sana Mr. Salimu, endelea kusimama na Mungu.
Asante, amini. Mwenyezi Mungu ambarikie mtumishi wetu, amzidishie baraka, amlinde miaka mia.
Arise
and shine.
Usiogope.
Amini tu.
Mimi na kwa jina naitwa Eva Sambila Msamba, ninatokea hapo Gongo la Mboto.
Karibu Eva.
Nimekuwa na tatizo la moyo kutoka mwaka 1996 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Mwezi wa 5 nilipima wakanambia.
Kwa hiyo ni takriban miaka 30.
Ndio. Mwezi wa 5 nilipima wakanambia moyo umetanuka. Kwa hiyo na tatizo ambalo najisikia la kupata kichomi, mbavu kuuma linatokana.
Ndio.
Mimi nikaushika moyo kwa sababu huwa una maumivu fulani hivi yanajitokeza.
Ndio.
Nilivyoshika moyo na yeye akiendelea na maombi, lile tatizo likawa limeisha.
Ndio. Likaisha.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea lile tatizo sijalisikia kabisa.
Vigelegele na makofi kwa Yesu.
Alafu tena na nilikuwa na tatizo la nyonga.
Ndio.
Nilikuwa na maumivu makali, labda hata nikibeba kitu kizito, na waliniambia nisibebe kitu kizito.
Ndio.
Mtumishi, nikainama hivi nikafanya hivi nikajikuta niko vizuri.
Hebu inama watu wakuone, maana wengi ni matomaso. Wow. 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 Amepona hajapona? Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Kwa kweli na furaha sana, na hapa nilipo kwa ajili ya maombi ya mfululizo wa hizi siku 3. Kwa hiyo nimekuja nao tangu Jumapili
Sasa usijali.
mpaka sasa hivi. Natumai kwamba watapona kwa sababu kupitia mimi bibi yao, hali ambayo nilikuwa toni 1.5 mpaka pale kwenye madhabahu ambako wako wagonjwa, sijasikia yale maumivu makali ambayo nilikuwa nasikia mpaka na kifua kinauma.
Ndio. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Barikiwa sana mama, endelea kusimama na Bwana.
Kwa hiyo napenda kusema tumtumikie sana Mungu kwa sababu yeye ndo kimbilio letu na yeye hajawahi kushindwa zaidi ya kutushindia.
Amen. Barikiwa.
Arise
and shine.
Neno leo jimelile mwizukulu wane.
Ni lugha gani hiyo jamani? Kisukuma. Kwa hiyo mama, huwezi kuongea Kiswahili? Kama kuna Msukuma hapo tafadhali atusaidie kwa haraka, twende tuokoe muda. Wasukuma oe! Tumeshapata mkalimani mama, ubarikiwe sana.
Wale wachimele mwizukulu wane.
Alipotea mwijukuu wake.
Ali?
Mbi.
Mama, kama unaweza Kiswahili utatusaidia kwa haraka kwa sababu ya muda.
Niza hena anandika maombi.
Akaja hapa akaandika maombi.
Akapatikana.
Akapatikana.
Mama, kama unaweza jitahidi, kama unaweza.
Kiswahili. Akapatikana. Wakanipigia simu anapatikana nyumbani.
Kwa hiyo amepatikana. Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Umemaliza ushuhuda?
Namaliza.
Ubarikiwe sana, endelea kusimama na Bwana. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Basi tuwe wasikivu ili tuweze kupata kile ambacho Mungu ametenda kwa watu wengine. Amen. Tuendelee.
Arise.
And shine.
Tusiogope.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Martha Sumaye, nimetoka wilayani Babati, mkoa wa Manyara.
Karibu.
Ushuhuda wangu wa kwanza, nilikuwa na mtoto wangu wa pili, alikuwa anaumwa sana tumbo. Nikaa nimehangaika sana mahospitalini pale mkoani mpaka Arusha, hospitali zote za Arusha zile kubwa mnazozifahamu. Baadaye wakaniambia nichague ili nipewe rufaa, yani kati ya basi nikaja nikapewa rufaa kwenda Muhimbili, nikapita naye hapa tukapata maombezi. Siku ya Jumatatu tukaenda tukafuatilia vipimo, akapimwa vipimo vya siku kama 3 mfululizo, tukaambiwa tuende tukachukue majibu baada ya siku 5.
Ndio.
Maana kule walikuwa wameshauri kwamba afanyiwe operation.
Ndio.
Basi sisi tukaendelea na kuja hapa, tukitoka Muhimbili tunapita hapa. Baadaye tulivyoenda kuchukua vile vipimo, tuliambiwa kwamba mtoto hana ugonjwa.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Nadhani tunaweza tukamwona mtoto pale ni mzima kabisa, si ndivyo? Ehe.
Mungu, kijana wangu ndo huyo, alikuwa darasa la 6 wakati huo, sasa hivi ameshamaliza la 7, yuko form 1 na alipata ufaulu mzuri wa grade A.
Grade A. Ongeza tena shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ushuhuda wangu wa pili, niliandika maombi hapa hapa kuhusu mtoto wangu wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Ili Mungu ampe ajira. Namshukuru Mungu, nafasi zilipotangazwa alituma maombi, akaendelea na prosesi zote, hatimaye amepata ajira, namshukuru Mungu.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Na ushuhuda wangu wa tatu pia nilimwandikia mdogo wangu wa kike wa mwisho kabisa, kwa sababu sisi kwetu tuko kama wasichana 6, lakini hamna hata mmoja ambaye alikuwa amewahi kuolewa kwa kufuata prosesi zote za heshima ile kuwaheshimisha wazazi.
Ndio.
Mungu akamtendea, ameshachumbiwa, akafunga ndoa na sasa ni mama ni mjamzito, namshukuru Mungu.
Wow. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ulijisikiaje baada ya maombi yako yote kujibiwa?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana, naishukuru sana hii madhabahu maana imetuheshimisha kwa sasa hivi, historia yetu imebadilika kwa kiwango kikubwa sana.
Amen. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Barikiwa sana Martha, endelea kusimama na Mungu na usimwache.
Amen.
Amen.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina anaitwa Leonard Jacobo Kasumbi. Natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Malinyi, kijiji cha Salamiti. Na shuhuda kama tatu, mtumishi.
Twende kwa haraka.
Mimi nimehangaika pata, lakini ilikuwa na changamoto moja kwa mke wangu. Kila tukivuna mpungu ukichanua tu mke wangu anaumwa. Nahangaika kwa waganga na hospitali mpaka ule mpunga unaisha kwa ajili ya kuchukua riba za madeni. Ukiisha tu mke wangu anapona. Mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 3, wakati naenda shamba nikiendelea na ile hali, mke wangu akaugua tena.
Ndio. Ndio.
Alivyougua nilikuwa naenda shamba nikakutana na mtu mmoja ambaye kwa anajiungamanisha Komboa Familia, anatumia mafuta na maji ya upako.
Ndio.
Akawa amenipa ushauri, mdogo wangu, hichi unachokipitia. Baada ya kumsimulia, kaniambia kwamba kwa nini usiende kwa mtumishi Mwamposa ili akusaidie, maana mimi nilikuwa na mke wangu alikuwa na shida kama hiyo.
Ndio.
Kweli nikamsikiliza yule jamaa, Mimi nikarudi milia.
Ndio.
Baada ya pale, kesho yake mke wangu akaniambia kwamba kwa nini usiende kabisa kule kule Kawe? Sikuwa na pesa, ila nikamuomba Mwenyezi Mungu anipatie pesa kirahisi. Asubuhi wakati kuna kucha naenda shamba, kuna mtu akawa ameniitia hela kiasi kama cha 150,000 kwamba anisaidie, ili kwa sababu nilimwambia kwamba nina safari, sikumwambia kwamba nakuja huku. Nikagaili, ikabidi nimpe mke wangu, akaja huku mwezi wa 3. Alipofika hapa kwenye maombi, nakumbuka ilikuwa siku ya mwanaume, lazima uwe mwanaume kesho yake.
Ndio.
Mwezi wa 3. Mke wangu akaombewa, alipoombewa akaanguka hapa. Alivyoanguka baada ya kufunguliwa, asubuhi kaamka ametoka alama kwenye viganja kama vya dawa nyeusi. Tokea pale mimi nimeka kwa njia ya kamera nikazisahau nyumbani.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Shuhuda yangu ya pili, mle ndani kwangu kulikuwa kuna panya wengi sana kiasi kwamba ilifikia kipindi mpaka tukawa tunawalalia ndani ya kitanda. Unakusikia tu harufu, ukija kutoa godoro hivi unakuta panya umewalalia. Ila baada ya mke wangu kutoka hivi leo, Mungu namshangaa, sijaona hata panya akipita nje.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Shuhuda yangu ya mwisho, siku ya Alhamisi ambayo ndo siku ya Jumatano ambayo ndio siku ya kuamkia kuja mimi huku. Niliamka asubuhi nikajiandaa kwa ajili ya safari ya kuja huku Alhamisi.
Ndio.
Ila wakati namwambia mke wangu kwamba bwana, mimi ngoja nijiandae kwa ajili ya safari ya kwenda Kawe, mke wangu akaniambia kwamba mbona nimekosa amani haraka hivyo ulivyoanza kuniambia tu jambo hilo, alafu nahisi haya maneno unaniambia kama vile unaniambia maneno ya mwisho, yani sitakuona tena. Mimi nikaanza natokwa na machozi kiasi kwamba nahisi kama vile kuna hatari mbele yangu. Nikamwambia mke wangu usijali, Mungu tunayemwabudu aliyetutolea panya ndani na kuturudishia uchumi wetu mpaka leo hii tunaonekana hivi, atanisimamia kwa uwezo wa Mungu nitafika Kawe.
Amen.
Basi mimi nikapanga safari zangu, namshukuru Mungu kwamba nimesafiri kutoka huko nilikotoka, huko Malinyi mpaka hapa. Leo mimi nimezaliwa mwezi wa 6.
Ndio.
Tumekuja hapa baada ya kupita hapa mbele, wakati mtumishi anaachilia upako wa uponyaji, mimi nikadondoka. Nilivyodondoka nikahisi kuna mzigo mzito ambao nilikuwa nimebebeshwa mabegani. Kwa kama vile nimeutua. Nilivyoutua mabega yote yakaanza kuuma. Jana ameshinda nauma, ila namshukuru Mungu kwenye maombi ya jana, ibada ya jana ile.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Barikiwa sana Leonard, endelea kusimama na Bwana.
Amina.
Alive.
And shine.
Msiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Lucia Bartolomeo Shuluma, natokea Msumbiji Mueda kwa Kanumba.
Karibu.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho kuto kuona mbali.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ehe, ikawaje?
Baada ya kutumia maji ya upako na mafuta ya upako, sasa hivi nimepona.
Umepona kabisa.
Ndiyo.
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Umemaliza ushuhuda?
Ndiyo, nimemaliza. Nashukuru Mungu.
Amen. Barikiwa sana, endelea kusimama na Bwana.
Hii ni vita.
Na washindi ndio sisi.
Kwa majina anaitwa Christina Sagale Misobi, nimetokea mkoa wa Katavi Mpanda. Nimesimama kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kumwaibisha shetani na wafuasi wake.
Amen.
Nina shuhuda zangu mbili.
Karibu.
Ushuhuda wa kwanza, niliugua ghafla mwaka jana, hali ambayo ilipelekea mpaka nikashuka kiuchumi. Chanzo niliugua mshipa upande wa kushoto, nimezunguka hospitalini kuchukua vipimo, vipimo vikawa vyote vinaonyesha viko sawa. Wakati ule mabega nasikia ni mazito, moyo nachomwa kisu, nikawa sijaifahamu madhabahu hii.
Ndio.
Lakini aliyenifanya nitambue madhabahu hii ni mtoto wangu wa kwanza.
Ndio.
Akawa ananifungulia. Siku moja ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 3.
Tupo kwenye komba familia ya keki na upako. Nilipokula ile keki nilijikuta nimedondoka chini, lakini kupitia hii madhabahu imenifanya nisimame imara.
Ndio.
Niliitwa kichaa, manake ile hali ilinipelekea kuzofika mwili, alafu nikawa mweusi sana. Nikilala usiku naamka nimepigwa na makovu, nimeumwa, lakini kutumia mafuta ya upako. Ushuhuda wangu
Makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ushuhuda wangu wa pili kupitia maombi 12. Nilikuwa nikimlilia sana Mungu wangu nipate kubadilishwa muundo wa kazi.
Ndio.
Hilo pia nimejibiwa mwezi wa 6 tarehe 15. Wa kulia tena nitasimama imara kuwahadisia watu wanaopitia changamoto kama zangu, wasikate tamaa kabisa. Tunaye Mungu wa Mwamposa anayetutoa kwenye mashimo na vifo.
Amen.
Ushauri wangu kwa Wanakatavi, maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo nakuwa unalipitia. Ugonjwa haujawahi kumuua mtu isipokuwa ni hofu inayomuua mtu.
Amen.
Sikia neno la mtume anaposema usiogope, amini tu. Pandisha imani yako, tuko pamoja.
Amen.
Mtumishi Apostle Mwamposa Bulldozer, tunakuhitaji Mpanda, tunakuhitaji.
Na atatendea kazi.
Amina. Asante sana.
Amen. Barikiwa sana, endelea kusimama na Bwana. Interpret. Tuendelee.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Gladness Alois Yendu. Mungu.
Amen.
Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa mlevi wa takribani miaka 15.
Miaka 15.
15. Baada ya pale nilikuwa nakunywa pombe, bia sio bia, mpaka pombe za kienyeji ambazo ni mchanganyiko. Hata inapelekea mpaka kuvuta sigara. Ni mama wa familia, watoto watakuja, mara nakaa miezi 3 siji, nakuja miezi 3 siji. 2020 na 21 katokea rafiki yangu kaniambia, Glad, twende kukanyaga mafuta.
Ndio.
Kabla tujahamia jengo hili jipya.
Ndio.
Nilipofika hapa tukakanyaga mafuta, kaanza kuona kidogo mabadiliko. Kaanza kufuatilia 20, 21, 22, 23 ulevi ukazidi na 24.
Ndio.
Yaani nakunywa pombe mpaka hadi navua viatu, natafuna majani. Na hata watu wakasema, huyu mama sasa hivi hana miaka 2 ataondoka duniani.
Ndio.
Nikachanganyikiwa. Nikasema sasa hapa nifanyaje? Nikasema ngoja niendelee kanisani kwa Mwamposa.
Ndio.
Nikaja kwenye ufunguzi wa hema jipya tarehe 5.
Ndio.
Kwa kweli nilibahatika kukesha pale, nikaingia hapa, nikakaa, nikaanza kuona mabadiliko. 2024 mwezi wa 7, mkesha usiosahaulika. Nikaja madhabahu, nikaja nikawa nimekunywa pombe, nakuja na pombe hapa. Nikachukua udongo, nikachukua na mafuta na maji. Nikawa najiungamanisha komboa familia na maombi, fungua milioni 2, milioni 3. Na maana nikija kusali hapa napigiwa simu, mama tunahitaji madeni, tunakuja kuuza hiyo nyumba. Nikamwambia Mungu, nyumba yangu haitaweza kuuzika. Basi.